Mimi nadhani yapo tangu wakati huo yapo, ingawaje yamekwenda pole pole. Najua unachojaribu kusema ni kwamba mkiwa mnaendesha nchi kuna wengi na kuna wachache. Je, haki ile tuliyokuwa tunasema ya wachache ipo na ya wengi ipo? La kwanza la msingi kusema sheria inatambua lazima iwe hivyo. Sasa utekelezaji wakati mwingine unakwenda polepole. Ukisikiliza sasa hivi mazungumzo kama ni katika mfumo wa vyama, utasikia wachache wanasema sisi uhuru wetu haujakamilika, haki yetu haijakamilika. Wanasema hivyo, wanayo nafasi ya kusema hivyo. Wengi nao wanasema hao, ubishi huo ni wa kawaida. Kikubwa ni kuendelea kujifunza kukubali pande zote mbili, na sisi wananchi ambao tupo, kwamba haki itendeke. Wengi wapate kwa wingi wao, wachache ambao wanatofautiana na maoni ya wengi na wao wapate kwa uchache wao. Lakini mwalimu wakati anakubali pale, unajua alisemaje? Wale 20 walisema kulikuwa na mambo 10. Walisema ndio chama kimoja, lakini kukawa na mambo 10. Sasa siwezi kuyataja yote mambo 10. Mwalimu akasema, ninyi chama changu, hao wamesema ndio chama kimoja, lakini mambo 10 akayasoma. Akauliza, nilikuwepo, 10 hayo mkibaki peke yenu mnayaweza? Akasema kwa moyoni yangu hamtayaweza, na upinzani mkubwa ni katika haya 10 ya wachache, hamtayaweza. Kwa hiyo tukubali, tukae nyumba moja, tusaidiane kubishana, lakini tuko katika nyumba moja. Kwa hiyo ndicho tulichokubali pale. Na mzee mmoja akasema ndio, tukikaa nyumba moja tutawekeana na utaratibu wa kuzungumza, ili tuzungumze tunasikilizana, tusizungumze kwa makelele, wengine wanatupa mawe wako nje na nini na nini. Tena mmoja alisema, mwenyekiti, hivi kukiwa tunazungumza humu alikuwa Msukuma, lakini sasa mmoja yuko nje tumemfungia akatupa jiwe likapita karibu na pua lako, si ungeshituka, ungeendesha kikao, si ungesema tuahirishe? Mwalimu akacheka akasema ni kweli, basi tuingie humu ndani ya nyumba tuwe wote, wengine pale 20, wengine 80 tuko huku, lakini tunazungumza kwa utaratibu. Msingi wa vyama vingi ndio huo, mnatofautiana mawazo, lakini mnaendelea kuheshimiana na mnazungumza kwa utaratibu ili mpate mwafaka, kama si leo kesho. Hii ndio ilikuwa hoja ya mwalimu.
Ya mwalimu. Samahani Butiku, sasa taasisi kama ulivyozungumza na kuzungumza masuala ya mazungumzo, watu kwamba wazungumze na lengo kubwa ni kuleta amani. Unaonaje uendeshaji wa bunge uko kwenye mlengo ule ule? Kwa mfano sasa hivi utakuta kuna watu wanasimamishwa ubunge, wengine wanafukuzwa na askari ndani ya ubunge, ndani ya bunge. Je, hiyo hali kama taasisi mnaizungumza vipi?
Bunge katika sura hii tunayoiona, sisi hatukuwa na mabunge ya Afrika kwamba kuna mkusanyiko mnakaa pale alafu mnabishana. Sisi tulikuwa tunakaa chini ya mti. Tena walikuwa wanakaa wazee, wanaweza karibisha vijana, wakina mama, inategemea issue mnazungumza. Sasa bunge kwa maana ya hili tuliona la Uingereza, lile za Johnson
Johnson,
hilo hatujawa nalo mazoea. Juzi nilikuwa naliona. Sasa nilikuwa na mke wangu na binti, nawauliza hayo mambo mnayaweza kwenye bunge? Mama akasema nadhani sisi hatujafika huko. Huko Marekani Unaona Trump anavyohangaika na wenzake na nini, wanaita hata wafanyakazi wake wa usalama wa taifa, Attorney General anakuja kwenye kamati. Si tunazo kamati za bunge hapa, wanakuja kwenye kamati na wanauliza lete karatasi hizi, lete karatasi hizi, lete karatasi hizi. Wanamuita Pompeo yule, foreign minister, tunajua watu wako huko wanajua mambo fulani, lete karatasi, tunataka ushahidi. Hatujafika.
Subscribe MCL Digital.